Yes, bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Obviously sisi tunafanya stori za kiburudani na leo nina stori kadhaa za kiburudani mbili tatu, na hasa leo tunazungumzia nyimbo za wasanii. Kitu ambacho nataka nizungumze sasa hivi bwana ni namna wasanii walivyobadilisha upepo. Unajua kuna muda hapa ulikuja mpaka wasanii wa hip hop, mpaka kina Billnass, mpaka akina Fid Q wakawa wanafanya amapiano. Kwa tulikuwa na upepo mbaya sana wa mapiano ambao ulikuwa umeteka vibaya sana game la Bongo Flava, na mpaka watu wakaanza kusema game ya Bongo Flava sasa imekufa kwa sababu ya amapiano kadri wasanii wetu walivyokuwa wanafanya. Mpaka wasanii wa Tanzania, baadhi ya wasanii wakawa wanajiita King of Amapiano. Mimi nianze na Over ya Mbosso. Kiukweli, shout sana my brother Mbosso. Katika wasanii watano wenye uandishi bora tunamuongeza msanii mwingine anaitwa Mbosso Khan Mshedede. Yule jamaa ana uandishi wa kipekee yake kabisa. Hakuna msanii Tanzania ana uwezo wa kuandika Kiswahili fasaha kama Mbosso. Hakuna msanii Tanzania ana uwezo wa kuandika Kiswahili bila kuchanganya na Kiingereza kama Mbosso. Hakuna msanii ana uwezo wa kutumia tafsida, ana uwezo wa kutumia tafsida kwenye nyimbo zake kama Mbosso. Hakuna msanii ana uwezo wa kukitumia Kiswahili fasaha. Lini umeona Mbosso kaimba you know what na Kiingereza kachanganya kwenye nyimbo zake za Kiswahili? Ngumu sana. Mara nyingi 99% Mbosso anatumia Kiswahili fasaha. Wherever nyimbo yake itakuwa na ujumbe, nyimbo yake haitakuwa na ujumbe, na mara nyingi nyimbo za Mbosso zinakuwa na ujumbe. Kiukweli tunatakiwa tujivunie sana. Sisi tunapigia debe sana Kiswahili, lakini tunashindwa kuwapa heshima wasanii wenye uwezo wa kutumia Kiswahili bila kuchanganya hata na neno la Kiingereza. Mmojawapo ni Mbosso. Mtatajia msanii mwingine ambaye waga hachanganyi maneno. Yaani yeye ni straight Kiswahili, hachanganyi you know nini nini, I love you na vitu kama hivyo. Anaongea Kiswahili kama kupenda, anaitamka Kiswahili na kupenda. Mbosso, I don't know, Mbosso shuleni alikuwa mwanafunzi wa Kiswahili au ilikuwaje? Mbosso anajua kutumia misamiati ya Kiswahili. Yaani Mbosso anaweza akakutajia kitu fulani akatumia msamiati, unatakiwa uingie kwenye vitabu ukatafute nini maana yake, kamaanisha nini. Ni msanii peke yake anaitwa Mbosso Khan Mshedede. Mimi nimesikiliza hii Over. Simple. Yaani anaimba as if yani kazaliwa kwa ajili ya hiyo kazi. Yaani anaimba kalainiki, yani anaimba vitu ambavyo unaviona kabisa. Yani mimi ukiondoa ule wimbo walishawahi kupigwa faini kwa sababu ya vitendo, ishara ambazo walikuwa wanaonyesha kwenye video, lakini sijawahi kuona Mbosso akatumia neno hata kama anaongea maneno ya kimapenzi. Yani anatumia maneno ya Kiswahili ambayo ukikaa wewe ukianza kuyatafsiri unakuja kuelewa, aha, kumbe alimaanisha kitu fulani. Okay, kumbe alimaanisha. Mimi mwenyewe nilikuwa napata shida sana kwa nyimbo za Mbosso zamani. Mbosso alikuwa anaimba, yani Mbosso kaanza na kuimba Kiswahili. Wewe fuatilia nyimbo za Mbosso zote. Mbosso anaimba Kiswahili fasaha. Mbosso anatumia tafsida kwenye nyimbo zake. Mbosso anatumia misamiati kwenye nyimbo zake. Mbosso hachanganyi na Kiingereza. Nyimbo zake anaimba Kiswahili mwanzo mpaka mwisho. Huenda labda mtanikumbusha, huenda kuna nyimbo kashawahi kuchanganya akatumia Kiswahili na Kiingereza. I don't know, huenda kuna nyimbo kashawahi kuchanganya. Lakini Mbosso 99% anatumia maneno yote yote ya Kiswahili. Maneno, yani Mbosso anaweza akamwataki ex kama hii ya Over. Yani the way wanavyomzungumzia mwanamke alivyoachana naye, alivyodanganywa na marafiki, alivyodanganywa sio na watu gani. Yani akaja kutumia neno shilingi. Yani the way anavyosimulia shilingi, unaweza kusema au jamaa shilingi imefanya nini? Anaisimulia shilingi imefanya nini? Lakini baadaye baada ya kumaliza mstari unaelewa okay, kumbe shilingi Mbosso alikuwa anamaanisha kitu fulani. Kumbe shilingi Mbosso alikuwa anamaanisha hiki. Kumbe shilingi Mbosso anamaanisha mapenzi. Kumbe shilingi Mbosso anamaanisha mwanamke. Kumbe shilingi Mbosso anamaanisha over. Kumbe shilingi Mbosso anamaanisha maisha. You understand me? Yaani anaweza kutumia shilingi kaitafasiri, kaizungumzia tu shilingi inavyokuwa na pande mbili, upande huu, upande wa kichwa na upande wa mwenge. Tunapenda kutumia maneno upande wa kichwa na upande wa mwenge. Anavyoizungumzia shilingi, una uwezo wa kusema labda shilingi imefanya nini, pesa imefanya nini. Lakini Mbosso kumbe anazungumzia ex, Mbosso kumbe anamzungumzia mpenzi wake, Mbosso kumbe anamzungumzia rafiki yake, Mbosso kumbe anazungumzia maisha, Mbosso kumbe anazungumzia kutendwa, Mbosso kumbe anazungumzia kucheat. Man, shout out sana my brother Mbosso. Kiukweli mimi waga na enjoy, yani unajua huwa na enjoy kusikiliza nyimbo za Mbosso. Yani waga nikikaa, yani nakaa sio kwamba napenda, yani kuna muda sio kwamba unapenda nyimbo zote, lakini nakaa huwa nataka nijue maneno gani mapya Mbosso kayatumia. Yani nikikaaga nikisikiza nyimbo za Mbosso nataka kujua Mbosso katumia maneno gani, misamiati gani ya kimapenzi. Unaelewa? Katumia misamiati gani ya kimapenzi kwenye nyimbo, katumia maneno gani ambayo hii nyimbo kaficha vipi maneno ya kimapenzi. Yaani mtoto mdogo akisikiliza nyimbo za Mbosso hawezi kuelewa nini kamaanisha. Tofauti na wasanii wengi. Wasanii wengi wanaimba direct, na ndio maana ni rahisi sana hata kupigwa faini kwa sababu wao maneno wanayapeleka yani. Lakini Mbosso anatumia tafsida, anatumia misamiati mpaka uje uelewe Mbosso alikuwa anamaanisha nini. Imekuchukua wiki moja, wiki mbili. Mara nyingine huwezi kuelewa hata kamaanisha nini mpaka umpate rafiki yako ambaye anaelewa nini Mbosso kamaanisha, ndio atakuelesha, ah, okay, Mbosso kwenye huu mstari kamaanisha 1 2 3. Ni wasanii wachache wenye uwezo wa kutumia misamiati kwenye nyimbo zao kwa sababu ya uoga. Wanaamini wakiimba misamiati watu hawawezi kuelewa. Hiyo pia inadhihirisha uandishi wa mtu, inaonyesha uandishi wake ulivyokuwa smart, inaonyesha namna anavyojua kuandika, inaonyesha namna anavyosoma kabla ya kuandika, kwa sababu huwezi kuzungumza misamiati kama ile, huwezi kutumia tafsida kama ina maana wewe huwezi kusoma hata mitandaoni kwenye kamusi, hutumii kamusi ya Kiswahili kusoma maneno, hutumii baadhi ya vitabu kusoma maneno. Hii inatupa tafasiri kwamba Mbosso huenda Mbosso anasoma sana maneno ya Kiswahili, huenda Mbosso anatumia sana kamusi kabla ya kuandika nyimbo zake. Yaani hiyo ndio tafasiri yake, kwa sababu sio kila msanii ana uwezo wa kutumia maneno hivyo. Sio kila msanii ana uwezo wa kutumia misamiati ya Kiswahili. Sio kila msanii ana uwezo wa kuimba mwanzo mwisho kaimba Kiswahili tu. Na ndio maana biashara ya muziki wa Mbosso imewini upande wa pwani ya Tanzania, pwani ya Afrika Mashariki na Kati. Ukienda Mombasa, ukienda Lamu, ukienda Kisumu, ukienda Zanzibar, ukienda Dar es Salaam, pwani, Tanga, Mtwara, yani unaelewa, Kilwa, unaelewa kuna maeneo mengi sana ambayo Mbosso kawini, biashara yake imewini kwa sababu ya maneno ya Kiswahili. Unajua, tuzungumze ukweli, Kiswahili kinazungumzwa kwa fasaha pwani. Ukienda bara watu wana mix na lugha zao, watu wengine wana vifembe, wana mix L na R, unaelewa? Huko ni bara. Pwani watu wanajua kuzungumza Kiswahili. Pwani watu wanajua kutumia misamiati. Pwani watu wanajua kutumia tafsida kwenye maneno yale yenye ukakasi. Sasa hiyo ndio Mbosso anavyofanya kwenye nyimbo zake. Yaani anatumia tafsida, unaweza kusema ah, huyu jamaa amesoma sana Kiswahili, huyu jamaa anakaa na wasomi, huyu jamaa anasoma sana vitabu, huyu jamaa anafanya nini mpaka kujua kutumia misamiati, kutumia tafsida, kuwa na uwezo wa kutumia Kiswahili mwanzo mwisho. Men, lazima tumpongeze. Ndio maana nimesema BAKITA, wazee wa Kiswahili, kama kuna uwezekano huyu jamaa apewe tuzo kwa sababu ya kutumia Kiswahili fasaha. Kwa shout sana my brother Mbosso, nimesikiza over kiukweli the way ulivyotumia Kiswahili. Mimi nisizungumze ngoma ni kali au si kali. Ngoma ni kali. Ngoma ni kali kwa aina ya muziki wa Mbosso, sehemu anapolenga Uarabuni, Omani, wapi, ngoma ni nzuri, lakini mimi ninachofurahi namna anavyojua kukitumia Kiswahili. Lazima tujivunie lugha yetu. So unapoona msanii kweli ana uwezo wa kutumia lugha ya Kiswahili fasaha, kuna namna unajipiga moyo, unasema yes, nao tuna wasanii wanajua uandishi wa nyimbo za Kiswahili. Na sio kwamba nimesikiza over tu, nimesikiliza nyimbo nyingi sana za Mbosso, nyingi sana za Mbosso, even hata aimbe ya mapiano, hata umweke Mbosso kwenye hip hop, hata umweke Mbosso kwenye mduara, hata umweke kwenye taarabu, Mbosso atatumia Kiswahili, atatumia misamiati, atatumia sana tafsida kwenye nyimbo zake. Kiukweli ni wasanii wachache wenye uwezo wa kutumia Kiswahili namna hiyo. Shout out sana my brother Mbosso, nimesikiza over na nahisi watu wengi sana wameikubali over over over, yani the way unavyomwimbia mwanamke kwamba alidanganywa, alifanywa nini, akaishi nini, sasa hivi vishavu vimeanza kunitoka, sasa hivi kitambi kimeanza kuota and stuff. Kwa hiyo ni ngoma fulani yenye mahadhi ya kipwani, Ni ngoma fulani yenye mahadhi fulani hivi ya kipwani, yes, ya Kitanzania, Bongo Flava, pure Bongo Flava. Big up sana my brother Mbosso, mimi nimeipenda sana melody yako, na of course ni miongoni mwa wasanii wenye uwezo wa kuchagua melody nzuri ambazo zinapendwa na Watanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kitu rahisi sana. Kwa mfano ukienda kusikiza nyimbo ya Sele utanielewa nini ambacho namaanisha. Ukute Mbosso kwenye Selemani hakumaanisha kijana fulani muuni muuni, ukute alikuwa anamaanisha mpenzi. Yaani ukute kwenye Selemani we Sele Sele, Mbosso alikuwa anamaanisha Selemani ni mwanamke. Wewe unamjua Mbosso wewe? Wewe unajua nini Kiswahili? Tafsiri unaelewa maana yake? Kwenye Selemani hata ukikaa na Mbosso anaweza akakwambia bwana, hapa nilimwimbia mwanamke. Lakini wauni wakaishi nayo na yeye akaamua tembea na huo upepo. Yaani ukisikiza nyimbo za Mbosso wewe unaweza kuelewa maana nyingine kabisa. Lakini wala kumbe Mbosso anamaanisha kitu kingine. Big up sana my brother Mbosso. Shout out sana my brother Mbosso Khan Mushedede.